Baba.
Na enjoy tu.
Una enjoy?
Msimu wa kuenjoy umefika. Wana Simba ni kuenjoy tu. Hakuna cha ziada.
Unaiona Simba wapi msimu ujao?
Ah, naiona mbali. Niona mbali sana. Hii timu hata nikipewa mimi niwe kocha. Vikombe nachukua ngao ya hisani, nachukua sijui, nachukua vikombe vyote. Ni Simba ambayo ipo kamili kila idara.
Simba ipo kamili?
Kila idara.
Leo nani ambaye amekufurahisha katika wachezaji ambao wamecheza kikosi hiki ambacho kinakwenda kuingia katika ligi?
Kuna mtu anaitwa Fabrice Ngoma. Kuna mtu anaitwa Kremo. Kwa wachezaji wapi anasema? Onana, Luis Jose.
Sisi tuko kama tunaenda huku tulipokuwa tunafanyia
Hatari sana.
Hatari sana.
mazoezi huku.
Yaani msimu huu kama sijampiga mtu 15 katika ligi kuu hii ya NBC sijui.
Hujampiga mtu 10.
Na 5 kama yani mechi inaisha bila kumpiga mtu 15. Sijui nakwambia.
Sio kwa Simba hii.
Nakwambia nampa mtu 15 hii.
Salamu zako ni zipi kwa timu pinzani?
Ni kwamba sasa hivi ukisikia wacheza na Simba ujiandae kidogo. Maana kuna watu ambao wakabiki, kuna watu ambao wanafunga tu, kuna watu yaani mimi nakwambia hivi Simba sasa hivi ilivyosajili Mo katuheshimisha wana Simba.
No.
Salute kwa champion Mo katuheshimisha. Nani yule Ahmed Ally kanikosea leo. Ilibidi ile mic ni mimi Mo nikamshikie mimi aongee.
Kwa nini?
Rafiki yangu, ndugu yangu, namrespect sana. Ni mtu ambaye anaipambania Simba kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatuheshimisha kwa sababu bila yeye tusingempata kina Ngoma, kina nani na kina nani. Kwa hiyo uwekezaji wake ndani ya Simba Sports imefanya sisi wana Simba tunajidai huku. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kuwa na mtu kama Mo katika timu yenu kabisa.
So mashabiki wa Simba walishazoea kwamba kila inapofika Simba Day wanategemea goma jipya kutoka kwa msanii wao TUNDAMAN, kwa sababu wamesema wewe na Simba dam dam, lakini mwaka huu imekuwa kitofauti zaidi. Tumeona King Kiba amepata nafasi na dude limeenda viral, na leo wana Simba wameonekana wakilishabikia sana. Kwako imejenga nini na tutarajie nini kutoka kwako?
Mimi na enjoy, yani mimi naona mtu kama Ali ni ndugu yangu, mtu kuja Simba, niko naambia kila siku njoo upate furaha, wewe njoo upate furaha, njoo upate furaha. Lakini amekuja tena Simba Sports na nimemkaribisha, na nafikiri kuwepo Simba kuna goma moja hivi nilifanya naye Tamsambi Nungu. Kwa hiyo nikimfumua mtani labda nikimbie, lakini nikimfumua mtani tulipiga elele elele aha ndo ile ile we Simba bingwa we ndo yule yule mie king akudade tunaua.
Bonge moja la kolabo.
Yaani sasa hivi ndo tunaua kabisa.
Hatari mzee wangu. Kinoma noma. Wewe unahisi kwamba hajaja kimaslahi Kiba au ni kweli ameamua kuhamia Msimbazi?
Aje kimaslahi yule mtu wa mpira, aje kimaslahi. Na tutamuona sana pale ndani ya Simba Sports. Tutamuona sana. Maana mimi namjua yule jamaa. Akiamuaga kitu kaamua. Kwa hiyo kama ameamua mwenyewe binafsi na tumemuona ameperform, basi ujue kabisa kwamba hawezi kuniangusha. Kuna watu nilikuwa na wasiwasi nao na nimeona, lakini kwa huyu huyu mimi nina wasiwasi naye, sina wasiwasi naye kabisa.
Kuna watu walikuwa na wasiwasi nao, kina nani?
Wapo. Sio umerudi huko kibao.
Kina Nasibu.
Kuna watu kuna wasiwasi nao na nimewaona, lakini huyu yani najua kabisa. Tena ndo atazidi kutoa magoma. Kuna mtu kaja kutoa ngoma moja tu kaondoka. Kuna huyu atapiga magoma kabisa, ndio unatabonga kila si ndio kama mie goma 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 goma, watu wa enjoy wana Simba.
Tunamuona kama umefurahi hivi Diamond kuondoka Simba na kuhamia Jangwani.
Mi mtu ikifika swala la Simba mimi mtu kuondoka akiondoka ndo na news. Sifurahi tena, nafurahi vipi? Mtu akiondoka Simba ndo na news. Lakini na pia tunajifunza kitu. Mtu akiondoka tunajifunza, sababu mshabiki wa mpira bwana ilivyo hivi. Kwa sababu Ali yupo tunamuona. Mara aliimba tamasha la Azam, aliimba ajaimba tena tamasha lingine lote ndio kuimba Simba Day. Kwa mtu kutoka Azam kuja Simba Day, kuja kwenye Simba, sisi hatuna wasiwasi naye.
Tuko hii njia hiyo utakuta tumepaki tu hapa barabarani.
Kwa point kubwa ni kwamba Ali mimi nina imani naye sana. Ni ndugu
Kubwa.
Au unaona kuna gari imezungukwa na watu hapa wanafanya interview.
yangu, rafiki yangu. Na alivyokuja tu baba wangu, sasa hivi na enjoy, sasa hivi na enjoy.
Kwa hiyo tuna enjoy pamoja, na hii kaja kwenye msimu wa mafanikio, kaja kwenye Simba ambayo iko vizuri, Simba ambayo inaweza kufanya maajabu makubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa makubwa, kwa sababu tuna watu wa kushindana kwenye klabu bingwa wengi nao, nawaona wengi. Cremo, yule Cremo yule mtu hatari sana. Kramo ni mtu hatari sana. Chamalone. Yule mtu yule hatari sana, lazima afu utafika cheza peke yake vile. Anaua ngoma na ikapazio, anapiga kulia, anapiga kushoto, hatari sana.
Hivi nafikiri msimu huu Simba ikifanya vibaya nani alaumiwe?
Mie.
Kwa nini wewe?
Sababu unasifia hapa. Hapa unasifia nani?
Yaani Simba ikifanya vibaya msimu huu nani alaumiwe?
Hatuwezi kufanya vibaya. Yaani yule kocha aumwe ghafla. Aumwe kocha, aumwe sijui msaidizi, aumwe tatu, benchi la ufundi yote liumwe. Simba tu amone watu tupande kwenye gari letu tukacheza mechi. Tunashinda mechi.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Asante wanangu bwana.
Asante sana.
Pamoja.
Big up sana.